Marakwet. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Rais wa Jamhuri ya Kenya, Honorable William Samoei Ruto, Gavana mwenzangu, magavana wengine na wageni na Waturkana wote. Hebu tusalamiane, chamgei. Ejok. Bas, mimi ndio Jonathan Bii, gavana wa Uasin Gishu, wengine wananiita Koti Moja. Na leo tumekuja hapa kujiunga na rais kusherekea na kufurahia culture ya Waturkana. Na imesemekana kwamba Waturkana dunia yote ilianzia hapa. Hata mi lazima niko na chembe chembe ya Kiturkana ndani yangu, na nimekuja hapa kusema pongezi. Rais, nimefurahi sana ulipoenda kule university uka launch hostels ya watoto wa university, jambo ambalo lilifanya Eldoret ikaitwa city ni kwa sababu ya taasisi mbalimbali. One of them ni University of Eldoret na Moi University. Hiyo ilikuja ikapindua kabisa hali ya kuishi kule Eldoret. Kwa hivyo tukikuwa na so many institutions hapa, Lodwar kukua city ni dakika kidogo sana. Ya pili ni TTIs. Mahali inaitwa Rift Valley Technical Training Institute iko na watoto zaidi ya 20,000 na National Polytechnic yetu ya Eldoret watoto zaidi ya 20,000 pia na KMTC na hizo taasisi zote zilileta mapinduzi kubwa sana na kuinua Eldoret ikuwe city. Mimi naomba Your Excellency, hata hapa inawezekana kwamba kule mwisho ya Noreb ambayo ni Lodwar tunaweza kuwa na city in the north, na hiyo itakuwa ni Turkana. Sisi tunakubali kwamba Eldoret International Airport pia ilichangia sisi tukue city, na hapa airport yao vile ulikuwa umetamka pale, Rais, tafadhali wasaidia hawa ni watu ya nyumbani, na umeona vile wamekasana juzi, umekubali kusaidia sisi watu ya Noreb wote, na tunasema Noreb kaunti ya mwisho karibu na Uganda, na Ethiopia, karibu huko juu na Sudan, ndio hii hapa ni mlango yetu ya kwenda kwa nchi nyingine, na gate lazima ikuwe mzuri, na gate ni Lodwar. Nataka niseme asante sana, tunawatakia kila laheri, mkuwe na Christmas njema, na tuna support president yetu na nini inaitwa nini kwa Kiturkana, Areng ama Areng. Asante sana, Mungu awabariki.
Okay, asante sana mpaka hapo. Nadhani wageni wote wamepata.